Babati. Zaidi ya wakazi 1000 basi mtazamaji wa kijiji cha Shauri Moyo wilayani Babati mkoani Manyara wamevamia shamba la mwekezaji kampuni ya Republic Body Builders lenye ukubwa wa ekari 1900 na kugawana viwanja kwa ajili ya kilimo pamoja na makazi. Wamefanya uamuzi huo kwa madai kuwa shamba hilo walinyang'anywa na serikali miaka ya 70 na mwaka 1993 alipewa mwekezaji huyo ambaye tangu kipindi hicho halifanyii shughuli yoyote, wakati wao wanakosa maeneo ya wazi na makazi pamoja na kilimo. Mtazamaji, tunajiunga na mwandishi wetu Zakaria Mtigandi ambaye anatueleza kwa kina kuhusiana na mgogoro huo.
Ni shamba la Lois Estate, keki inayohitajiwa na wananchi hawa wakidai kuwa ni mali yao ambayo ilipokonywa na serikali na kumpa mwekezaji mwaka 1993. Wanadai tangu mwaka huu 1993 mwekezaji halifanyii kazi yoyote shamba hilo na badala yake anatoza faini ya shilingi 35,000 kwa kila ng'ombe anayechungia ndani yake.
Kitakachofuata sasa hivi tutachukua kila moja hekari moja mmoja.
6, 67, 68, 69, 70. Joshua njoo salama.
Tunaamua tugawane tu kwa sababu tumeona sasa serikali haituoni. Kila siku anatudanganya, mara kesho mara kesho kutu. Tupone njaa, tutaenda wapi kila siku kuhemea? Tumechoka kuhemea.
Na vijana wengi sasa hivi wamekuwa hata majambazi, hawana kitu, hawana kazi ya kufanya. Tuna maeneo makubwa, wawekezaji wametunyang'anya maeneo yetu.
Ninakaa tu, yani nakaa mtaani, ninakula nyumbani. Sina hata familia yangu, nimeshindwa kuitunza, nimehamia nyumbani kutokana na maeneo hakuna, mashamba hatuna.
Nyumba za makazi nazo zinaanza kujengwa kwa kasi.
Kule nilikokuwa nakaa kule kwenye mawe kule. Sasa kwa vile tumepata haya maeneo, sasa nataka nijenge hapa ili niweze kujistiri na familia yangu.
Mwekezaji huyo ambaye pia nyumba zake zilichomwa moto miaka ya hivi karibuni, Paividas Soni, anasema shamba hilo alikuwa akilitumia kwa shughuli mbalimbali na si kwamba lilikuwa halitumiki.
Na wanasema shamba haiendelezwi. Nilipanda ngwara mwezi wa 4 pale eka 400 na ilichungiwa yote, na kuna eka 120 ya miwa ambayo imechungiwa na ng'ombe pale. Hata dakika hii mtu akienda kuona pale panaonekana, lakini hilo haliongelewi. Wao wanasema mimi nimenyang'anya eneo, mimi nimenyang'anya eneo, wakati mimi nimeuziwa na serikali.
Kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya Babati Crispin Meena anasema haiwezekani kuwavumilia wawekezaji wasioendeleza maeneo waliowekeza.
Kwa hiyo jambo hili tunalihalalishia sasa kwa kwenda kufuta hiyo hati ili tuje tuwamilikishe wananchi kisheria, ili tuondoe migogoro hii katika ardhi yetu. Na sio maeneo hayo tu, nimeagiza mashamba yote ambayo yako ndani ya wilaya yasiyoendelezwa lazima tuyafutie hati zao ili wananchi waweze kupata ardhi, waweze kulima kwa ajili ya tija.
Meena amewataka wakazi wa kijiji cha Shauri Moyo kutokuwa na jaziba ya kuvamia shamba hilo na badala yake wawe na subira ili wamilikishwe kihalali. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.